Hii tunaiharibu yote, tunaiharibu yote katika jina la Yesu.
Ni hafla ya pili katika msururu wa maombi yanayoandaliwa dhidi ya kesi zinazowakabili naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang katika mahakama ya ICC. Viongozi zaidi ya 70 wakiwemo wabunge, maseneta, magavana wakifika katika eneo hili kujumuika pamoja na viongozi wa kidini kuweza kuombea wawili hao. Lakini baada ya maombi, wanasiasa wakajitwika jukumu la kukashifu mahakama hiyo kuhusu jinsi inavyoendesha kesi hizo.
I want to ask the ICC, who will issue the warrants against the ICC officers that concocted a case that never was, that bribed witnesses to get a case that never was?
Kwa sababu wengine wanasema TNA tumewachilia. Ningependa kuhakikisha kikamilifu sisi tunaunga Deputy President mkono.
Mimi nataka kumzungumzia huyo mama anaitwa Bensouda kwa sababu yeye ni mama kama mimi. Ninaomba aguswe roho yake ndio ajue uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
Semi hizo zikiwadia wakati ambapo mahakama ya ICC imekubali kutumika kwa ushahidi wa mashahidi ambao walidinda kufika mahakamani, ambao sasa wabunge na viongozi wengine wanasema swala hilo halifuati haki.
Wengine wanasema tulilipa pesa kufanya jambo hii, lakini sasa Bensouda anasema hawataki kuamini hao wanasema walilipa pesa, wanataka kuamini ile stori yao ya zamani.
Nataka hiyo koti ikome kutumia ushahidi wa ukora kusingizia kesi dhidi ya naibu ya rais.
Mimi ni wakili, sijawahi kuona mahakama ambayo inageuza zile taratibu za mahakama, taratibu za kesi in the middle of a case.
Tayari kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda amekamilisha upande wake wa kesi, sasa ikiwa ni jukumu la upande wa utetezi kuweza kuwasilisha kauli yao. Lakini kabla ya hayo, upande wa utetezi utaweza kukata rufaa katika mahakama hiyo kuweza kupinga kutumika kwa ushahidi wa mashahidi ambao walidinda kufika mahakamani. Kutoka uwanja wa Ruiru katika kaunti ya Kiambu, jina langu ni Sam Gituku nikiripotia Nipashe Wikendi.